So kwamba sipendi kujiposti, tatizo simu yangu tin, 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 tin. Mi sio mbaya hivyo, tatizo simu yangu. Simu yangu ina maajabu, unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu hiyo. Sasa tunakwambia sema na mama. Hivi ushawahi kuunganishwa kifurushi? Kifurushi cha mama. Tunachohitaji kutoka kwako, wewe ni mwanamke, eh? Kumpa nafasi mwanaume haipo sawa. Wanaume sisi tupo tu, lakini hatuna huruma, lakini mwanamke ana huruma. Ukimpa nafasi ya kuongoza anaongoza vizuri, na kusina kusisitiza, mpe nafasi hiyo mama, mpe nafasi hiyo mwanamke mwenzako, ili kitongoji chetu kiwe sawa. Kitongoji kimepindapinda kwa hao waliopita. Sasa mama anataka kunyoosha, mama anataka kuweka mambo sawa sawia, na ndio maana tumekuja na kifurushi kabla ya kazi. Tunakuomba uweke alama ya dole yenye tiki ndani yake ili mama apite.
Ila Butua Maginga, unavyohangaikia hivi vitu na promote nguo, sijui mama, sijui nini. Vipi kuhusu familia yako baba, unaihangaikia kama hivi?
Ha, pu, pu, pu. Yaani kama nimeweza kutoa kwako hivi, unadhani mke wangu, mchumba wangu wa pembeni hapati iko kitu? Tuokoe, tuokoe jahazi. Wewe ni mwanamke, natamani unielewe, tuokoe jahazi, mambo yawe sawa, yawe sawia. Kuna wakati na nyakati, ila nyakati zikifuata wakati, wakati au wakati mpaka wakati ufikie kwa wakati. Weka nyakati ndani yake, mpitishe mama afu uone mambo ndani yake. Mama tunaye na tunatamba naye. Sawa sawa?
Sawa.
Aya.
Mimi nimeshakwambia nakupenda. Basi nipe majibu yangu. Najua kweli uko busy na mambo ya kampeni. Lakini pia mimi nina time yangu na nafasi yangu na muda wangu. Mimi nakupenda, inabidi nipende baki. Nipe jibu langu basi.
Chadi, mi bado sijafikiria chochote kuhusu wewe. Labda nikwambie tu ukweli ndio huo.
Unanifikiria sio? Sasa unataka Pasa awe diwani au hutaki?
Nataka.
Sasa kama unataka unakosaje majibu yangu? Sikiliza. Sometimes tumia akili. Yaani unavyobebwa na wewe bebeka ushikilie. Sio unabebwa afu unajiachia unaning'inia tu mimi nikushikilie huko mgongoni. Ni jambo ambalo haliwezekani. Mimi ukinikubalia ombi langu na kuahidi 100% Pasa atakuwa diwani katika hii kata. Yaani ni lazima, kwa sababu mimi unavyoniona hapa, mimi ni influencer, best influencer huu mtaa. Mwaka uliopita ndio nimepewa hiyo tuzo yangu. Na mimi nacheza mpira wa miguu, sodo huu, nacheza draft, nacheza pool table, nacheza nini ya bao, nacheza vitu vingi sana hapa mtaani. Muda mwingine kwenye mabanda ya mpira mimi napiga kelele shangwe kwa hao wote ambao nakutana nazo sehemu. Naweza nikawashawishi wakampigia kula Pasa wako ambao unamtaka awe kiongozi. Hata wazee naweza nikawashawishi, kuna wazee baadhi naficha majina yao. Nishawahi kuwashawishi mimi waache uchawi na wakaacha.
Kwa hiyo niahidi kweli kabisa utashawishi vijana huko, sijui wazee watamchagua Pasa.
Hilo limeisha, lipo ndani ya uwezo wangu. Asubuhi tu.
Basi kama ndio hivyo hamna shida.
Sasa sawa vipi? Mbona unaondoka sasa? Sawa umekubali au? Ndio ushakuwa baby au?
Kijana, na kuona upo kwenye harakati za kuvuna mabua, maana unacheka na kima sana. Unaelekea wapi kwa watu ushauri wa uongo?
Wale vijana bwana. Vijana mkiwa mnaona kabisa nyinyi hamwezi kufanikiwa kwenye maisha, mnaanza kuita wenzenu vijana nyinyi ili muonekane wazee. Kwa hiyo unavyoniita mimi kijana, wewe mzee au?
Unapotea sana kaka. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Jibu ni moja, tumchague Pasa kwa sababu Pasa analeta maendeleo kwenye kata yetu. Kumbuka awamu ya kwanza amefanya vitu vingi sana vizuri. Katengeneza barabara, kaweka lami, mwaka huu anataka kuweka na taa kabisa. Kuna soko pale anataka kulimalizia. Mama ntilie watapata vitu vingi sana. Na vijana watapata ajira. Kumbuka mwaka wa nyuma ulioisha Pasa kafanya vingi sana. Kumbuka vizuri, rudisha akili yako vizuri. Kachimbisha visima, kaleta umeme kwenye kata yetu. Hivi unataka afanye nini ili mradi kata yetu iwe vizuri? Unataka afanye nini ili mradi umuone Pasa ni mzuri?
Alafu anayechimba kisima ni fundi kisima, sio yeye, na hela alizokuwa anazitumia ni hela za serikali. Kwa hiyo yeye hajafanya kitu chochote zaidi ya kuzungumza. Labda nikwambie kitu kimoja, aliyekuweka wewe tumboni kwake nani? Kati ya baba au mama nani?
Alionizaa mimi ni mama yangu, sikatai.
Umeona iko kitu? Yaani baba yako kakuweka kiunoni, anatembea na wewe siku zote, ila alivyokutua kwa mama yako tu, mama yako akakuzaa kwa uchungu. Hii maana yake mama ni bora kuliko baba. Alafu leo hii kuna wagombea wawili kati ya baba na mama, mimi nikampe baba. Siwezi kufanya huo ujinga hata mara moja, na nakusihi hata wewe, mama ana uchungu, atakupambania wewe kijana, na mama hajawahi kusahau hata mara moja. Acha uchizi bwana wewe.
Lakini baba ni kichwa cha familia. Ukimweka mama na baba, baba yupo mbele. Kwa nini tumweke mama? Tumchague Pasari. Ila nataka nikuulize swali moja kakaangu. Hivi unaweza kumtoa fundi aliyekuwa bora, aliyeanza kujenga nyumba yako vizuri na ukamtimua ukamleta fundi mpya? Haiwezekani. Ni sawasawa na kumtoa Pasari kumleta mtu mwingine, na vile vile ni sawasawa na kumtoa mwalimu ukamleta mwanafunzi ili mradi awafundishe wanafunzi wenzake. Sawasawa na hakuna. Tumwache Pasa kwa sababu miaka 5 ameongoza na mwaka huu anaendelea, aweza akababaika. Mchague Pasari kakaangu. Tunajenga taifa na Pasa.
Unajua kaka, hamna kipindi kigumu cha kubeti kama kipindi hiki cha World Cup. Yaani timu unaiamini, unasema kabisa huyu ni giant wa muda wote, anaenda kushinda hii game. Lakini akienda huko, matokeo yanakuja tofauti. Kama kuna haka katimu haka ka Cape Verde haka katimu kanchi kadogo, lakini kanavyowasha moto. Yaani wale mabeki wake na mabeki pale nini wale midfield na striker hamna kitu. Wao utatoka wote fika kwa kipa. Kama Shaolin Soka. Mimi jana nimeliwa 5,000 ndugu yangu. 5,000 imeenda.
Ujue nyinyi tatizo lenu nyinyi mnavobeti mnasahau. Tabii kwanza mtu unavobeti uliza, "Oa mwanangu, leo kuna game gani?" Unajua kabisa mimi odds zangu nikiziweka mkika wangu unakuwaje? Sasa nyinyi mnakurupuka. Nyinyi kikubwa tu muangalie ukawekewa moja ya ngapi, ukawekewa mbili ya ngapi, mnabeti. Mimi mnatuuliza sisi ma controller, sisi ndo ma betting FC, yule anskana odds anachukulia kwangu ambacho hujui. Wale mabetting wote unaoona wale wanachukulia kwangu. Kwa hiyo jifunze sana kucheza na mimi. Sema wewe unanikataa mimi mwanao, ambaye mimi nakuacha tu.
Mbona muongo muongo sana wewe? Wewe ndo unampa odds Hanscana, si ndio? Sema ili swala la betting sasa hivi linaanza kuwa kama swala la siasa. Swala zima la uongozi. Yaani kiongozi unamwamini kabisa. Unampigia kura unasema huyu aenda kunifanyia vile ninavyotaka mimi. Lakini akitoka hapo ukishampa tu kura, ukampa dhamana kwamba huyu anaenda kunitimizia hili hili na hili. Sasa ile koti la uongozi bora analivua, anakuwa yeye sasa. Yaani uongozi na uache nyuma, anakuwa yeye. Ndio kama matimu ya kwenye World Cup. Hayaeleweki kama viongozi wetu.
Ehe, hapo kwenye uongozi nimekumbuka. Hivi unajua sasa hivi kuna Pasa na Mama Dayao. Aliyakuwa Pasa ni mara pili anagombea, ila anamkabi Mama Dayao, ila sipate udiwani. Unaona sasa? Ndo kama ndo nakwambia, ndo kama swala la kubeti kuna kupata na kukosa.
Sikujua Pasa matapishi ni kinyaa. Yaani alichokifanya yeye ni kama vile umemwacha demu wako ambaye ashakuwa ex sasa, afu unataka tena umrudie. Hiyo ni ngumu sana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kama vile mbingu na ardhi. Kwa swala la yeye tena kukalia kiti cha udiwani, hiyo sawa, hatoboi, yaani hatoweza. Kwa sababu hata ukiangalia mama Dawa wao sasa hivi kaja na nguvu mpya na kasi mpya. Yaani yule mama yani hapa mtaani ameteka watu wengi sana. Na mimi naamini anakuwa kiongozi, ila Pasa atoboe. Kwanza kiongozi unakuwa mnene kabla sisi hatujajipata. Yaani kiongozi unaingia kwenye uongozi tayari mnene.
Ah, ni kweli kabisa. Ukiangalia pale inaonekana mifumo ashaitengeneza toka kipindi hicho. Ndio maana hadi sasa hivi tena anaitengeneza mifumo yake endelee vile vile. Kikubwa tu asishuke daraja la nini la kuwa na hela nyingi Tanzania hii.
Mpenzi wangu,
Haina haja ya kunielezea chochote. Nimesikia kila kitu. Najua mama yako hanipendi. Na mimi sipo tayari kukugombanisha wewe na mama yako. Mimi nitaondoka.
yani mbona kama umefikiria vibaya? Yani mama sio kama hakupendi, amesema kwamba yani hatujafuata utaratibu, na unajua kabisa si jambo zuri kuishi na mtu bila kutoa taarifa nyumbani kwao. Mama anachokihitaji yani awe na taarifa rasmi kuhusu wewe, na sio kama hakupendi.
Sitaki kuwa chanzo cha kukugombanisha wewe na mama yako. Mimi nakupenda ndio, lakini sipo tayari kuona haupo karibu na mama yako.
Yani kiukweli mimi mwenyewe nachanganyikiwa sana, kwa sababu mama yangu ni wa muhimu, lakini pia hata wewe ni wa muhimu sana. Sasa sijui hata nifanyaje.
Najua ni lazima upate utata. Mimi nitaondoka.
Unataka kuniambia umeridhia kuondoka yani kwa moyo mmoja kabisa?
Ndio, nimeridhia.
Kama kweli umeridhia kuondoka, nashukuru sana, kwa sababu sikutegemea kama ungeamua kunisupport katika kipindi cha kufanya maamuzi magumu kama sasa hivi. Nakupenda.
Nakupenda pia.